Hakuna kitu kinauma sana kwenye content creation, iwe either ni mfanyabiashara au ni content creator generally. Umetengeneza content yako, umerecord, umeedit video, ume sound design, umeweka motion graphics, umeweka captions, umeexport au kurender, umefuta mpaka raw footages ambazo umezitumia kutengeneza video yako, alafu kwa mazingira yote yale video yako ipotee au ifutike. Actually, that's exactly what happened to me today. Jana nimetumia zaidi ya masaa 3 kurekodi video ya dakika 30 and today nimetumia zaidi ya masaa 8 kuiedit hii video. And then baada ya video kukamilika na kuiexport na nikaiplay vizuri tu, nikaamua kufuta footage ambazo nilikuwa nimezirekodi ambazo nimezitumia kueditia hii video na kuitengeneza. And then coming back to the video kuiplay kwa mara ya mwisho kabla sijaiupload, SSD haisomi na nimejaribu kila njia za kuweza kuaccess mafaili ambayo yapo ndani ya hiyo SSD, nimeshindwa, ila kilichoniuma zaidi ni hii video ambayo nimeihangaikia zaidi ya masaa 11. But anyway, changamoto ni part ya process, so I had to accept it and go back to recording again. So hapa ndo namalizia kuedit and then I will upload it. By the way, hii ni lesson ya tatu kwenye series yetu ya Meta Ads Masterclass and it's posted on our YouTube channel, so please make sure you check it.